Huyu mwamba anaitwa Jean Charles Ahoua, ni mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast. Yeye ndio gumzo kwa sasa ndani ya Simba kutokana na kile anachokifanya katika harakati za Simba kwenye kupachika mabao. Ndiye nguzo, tunaweza kusema hivyo, na hilo linathibitishwa na namba, wala sio kitu kingine. Lakini yeye Jean Charles Ahoua, mchezaji mwenye umri wa miaka 22, urefu wake ni futi 5 na inchi 8, lakini guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Amekuwa mchezaji nguzo muhimu katika upachikaji mabao kama nilivyotoka kueleza awali. Katika mfumo wa Simba mara nyingi wa mwalimu Fadlu Davids, baada ya golikipa huwa anakuwa na mabeki wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Yeye Jean Charles Ahoua katika mfumo huo ambao tunasema ni 1 4 2 3 1. Jean Charles Ahoua yupo katika kundi hili. Mara nyingi anakuwa katikati katika wale watatu, Ahoua katika viungo watatu wa ushambuliaji. Kwa sababu hiyo, kwenye eneo la ubunifu, kuwa karibu na lango la wapinzani wakati wanashambulia ni miongoni mwa majukumu yake. Kutoa pasi za mwisho ni miongoni mwa majukumu yake. Lakini ni kwamba yeye sio dribbler mzuri, ama hapendi kudribble dribble mipira, kukokota mipira. Hapendi kupiga piga chenga, kupiga kanzu, matobo ili kufurahisha mashabiki. Badala yake yeye hucheza kwa kuzingatia maelekezo ya kocha Fadlu Davids katika kutimiza mipango kazi ya timu, katika kufanikisha mipango ya Simba kwenye kupata pointi tatu, kupata ushindi kwa ujumla. Kwa sababu hiyo, wakati mwingine baadhi ya mashabiki wamekuwa kama hawamuelewielewi, lakini kadri siku zinavyokwenda kidogo kidogo anaanza kujikita kwenye nyoyo za mashabiki wa Simba. Na kwa namna yoyote ile, management ya Simba, viongozi wa Simba, rais wao wa heshima Mo Dewji, bila shaka mpaka sasa kwa hatua iliyofikiwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Simba imecheza mechi 15, katika kombe la shirikisho la CAF ambapo Simba mpaka sasa imeshacheza mechi 4, hakika watakuwa wanajisifu, wanajipongeza katika kipindi cha usajili kumtoa mchezaji huyu aliyekuwa mchezaji bora katika Ligi Kuu ya Ivory Coast msimu uliopita 2023-24. Ni kwa sababu gani? Jean Charles Ahoua kwa kuanzia tu katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa Jean Charles Ahoua ameshacheza dakika 880, ameshapiga mashuti shots 25, kati ya hayo mashuti 13 yamelenga lango. Jean Charles Ahoua amefunga mabao 7, ashatoa assist 5. Kwa ujumla goals involvement, kuhusika kwake katika mabao au tunasema goals contributions, mchango wake wa mabao ni mabao 12 mpaka sasa. Kumbuka, tazama msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba wanaongoza ligi, wanazo pointi 40, pointi 40. Mabao amefunga 31, ameruhusu 5. Kwa hiyo mabao 31, yeye mchango wake ni mabao 12 yatokanayo na yale mabao 7 aliyofunga na assist 5, ambayo ukiweka katika asilimia mchango wake wa mabao jumla itakuwa ni 12, chini weka 31, zidisha kwa 100, utagundua hapa ni around asilimia 39. Huu ni mchango wa juu mno kwa mchezaji mmoja wa safu ya kiungo cha ushambuliaji. Simba zima kati ya mabao yote waliofunga kwenye msimu huu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, Jean Charles Ahoua ndiyo kinara wa mchango wa jumla wa mabao ya asilimia 39 kama nilivyotoka kueleza awali. Kwa kukumbushia tu ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, kuonyesha kwamba ni kiwango cha juu cha mchango, ni kwamba msimu uliopita Simba ikiwa na Clatous Chota Chama, mchezaji nyota kutoka Zambia, alikuwa yeye katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye mechi 30 msimu uliopita. Nakumbushia tu ndugu mtazamaji, Chama alicheza mechi 21, alicheza kwa dakika 1582, alipiga mashuti 27, kati ya hayo 17 yamelenga lango, akafunga mabao, tunasema goals, akafunga mabao 7, akatoa assist 6, akachangia mabao 13 kati ya mabao 59 waliofunga Simba. Ukizidisha kwa 100, unagundua ni mchango wa mabao wa around asilimia 22. Kwa nini nimetaja hivi? Nia yangu ni kutaka upate mlinganisho kuona ni kwa namna gani Ahoua amekuwa na mchango mkubwa ndani ya Simba. Kwa sababu gani? Chama alihitaji kucheza mechi 21 ili kufunga mabao 7 msimu uliopita. Jean Charles Ahoua, Simba hivi sasa ndio kwanza imecheza mechi 15. Yeye hajacheza mechi zote, ndio maana amecheza kwa dakika 880. Ahoua amecheza dakika 880 kufunga mabao 7. Lakini Chama amecheza dakika 1582 kufunga mabao 7. Chama amecheza dakika 1582 kutoa assist 6. Jean Charles Ahoua chini ya Fadlu Davids amecheza dakika 880 kutoa assist 5. Chama dakika 1582 kuchangia mabao 13, haya hapa yote kati ya mabao 59 ambayo ni asilimia 22, wakati Jean Charles Ahoua dakika hizo hizo 880 Ameshachangia mabao 12 kati ya mabao 31 ambao ni asilimia 39. Ninapoangalia ni hapa mchango wa jumla kwa timu. Unaweza kuona namna gani Jean Charles Ahoua kumbe mpaka sasa kwenye namba mchango wake ni wa juu mno, na mfano wake ndio kama ilivyotoka kuonyesha. Lakini twende katika kombe la shirikisho ambalo Simba, tazama kwenye msimamo hapo, wao wanashika nafasi ya pili, wana pointi 9, wamefunga mabao 5, wameruhusu mabao 3. Katika mabao hayo 5, huyu mwamba Jean Charles Ahoua amehusika katika mabao 4. Ni kwa sababu gani? Ni kwamba mechi 4 zote alizocheza yeye amecheza zote 4, ameshiriki katika kucheza. Kucheza huko tunapozungumzia mechi 4, ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, tunazungumzia dakika 360 kwa sababu ni 90 mara 4. 90 katika kila mechi unapata dakika 360 minutes. Yeye katika mechi 4 hizi amecheza kwa dakika 319. Wastani ni around dakika 80 kila mechi, around. Dakika 319 katika dakika 360, ukiangalia hapo nagundua kiwango cha uvujaji jasho, kiwango cha kuwepo uwanjani katika mechi, kuhusika. Ukizidisha kwa 100 utagundua hapa ni around asilimia 89. Hapa nazungumzia ushiriki wake. Lakini katika kushiriki huku kwenye dakika hizi, Jean Charles Ahoua katika jukumu lake lile kama kiungo ushambuliaji amepiga mashuti shots 8. Katika haya 8 mawili yamelenga lango, na katika haya mawili yote yaliyolenga lango yamemfanya afunge mabao mawili. Lakini ametoa assist 2. Ndio maana tunagundua goals contribution yake mpaka sasa katika kombe la shirikisho ni 4. Lakini Simba imefunga mabao 5, ndio maana tunasema 4 katika 5 ukizidisha kwa 100 unagundua mchango wake ni asilimia 80 wa mabao yote waliofunga Simba katika kombe la shirikisho. What a player. Unaweza ukaona mwenyewe. Lakini ameyafanya haya yeye akiwa kiungo wa ushambuliaji. Mechi iliyopita kwa mfano dhidi ya CS Sfaxien, Simba walicheza kimbinu sana chini ya Fadlu Davids. Tunakumbuka vizuri. Katika mechi hiyo iliyochezwa kule Tunisia, Simba waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Bao lililofungwa na Jean Charles Ahoua katika dakika ya 34. Tunakumbuka vizuri. Pasi kutoka kwa Che Malone Fondoh kwenda kwa Leonel Ateba Mbida, alijaribu kupiga kanzu, akakosea, yeye akaupitia mpira, akapiga bonge la bao. Likawa bao pekee la ushindi. Mwisho wa siku alikuwa man of the match, ndiye mchezaji bora wa mechi hiyo kutokana na kiwango bora alichokionyesha. Jean Charles Ahoua katika mechi hii alionyesha namna nyingi ya kutekeleza mipango kazi ya mwalimu. Kwa kudribble mipira, jambo ambalo yeye huwa halitilii maanani sana, na pengine ndio maana mashabiki huwa hawamuelewi kwa sababu hawamuoni akikokota mipira, kupiga chenga. Yeye katika mechi hii dribbling, hakudribble mpira hata mmoja katika mechi hii. Ni kwa sababu gani? Katika utekelezaji wa mipango kazi ya mwalimu Fadlu Davids siku hii, yeye akiwa kwa awali akicheza kama kiungo mshambuliaji na kufunga bao hili kama namba 10 nyuma ya Leonel Ateba Mbida. Baadaye katika mabadiliko ya mechi alishuka chini akishirikiana na kina Fabrice Luamba Ngoma, Yusuf Kagoma. Baadaye alipotoka Elie Mpanzu Kibisawala akaingia Deborah Fernandez Mavambo kuhakikisha eneo lao la kati linakuwa salama katika kuhakikisha wanazuia hatari kuelekea langoni kwao. Matokeo yake nafasi ya Jean Charles Ahoua haikuruhusu na utekelezaji wa majukumu kukokota kota mipira. Kazi ya kukokota mipira iliachwa kwa kiasi kikubwa kwa Kibu Dennis Prosper, alikokota mara 6 akafanikiwa mara 3. Elie Mpanzu Kibisawala alikuwa uwanjani mpaka dakika 77 alikokota mara 3 zote alifanikiwa, lakini Jean Charles Ahoua hakukokota mpira wowote. Akipata anaachia kwenda mpira katika eneo muhimu ama anajaribu kufunga. Katika mechi hii Jean Charles Ahoua mashuti alipiga mawili. Alipiga mawili, moja lililenga lango, ndio lile katika dakika ya 34 lililoipa Simba goli la pekee katika mechi hii. Lakini sio hilo tu, alipiga crosses. Cross alipiga 8, katika cross 8 zilifika 2, hiyo haitoshi. Alipiga mipira mirefu, tunasema long balls, pasi ndefu kwenda kwa wenzake. Alipiga pasi ndefu 4 zikafika 2. Lakini kwa kukumbushia tu mechi nzima, aligusa mipira mara ngapi kuyafanya yote hayo? Aligusa mipira mara 47. Pasi za jumla alipiga zote ni pasi 26. Pasi 26 kati ya hizo zilizofika zilikuwa ni pasi 19, ufanisi wa asilimia 73. Huyu ni Jean Charles Ahoua. Na baada ya hapo nini kilitokea? Wakati wanakwenda kushambulia ndipo akapiga yale mashuti mawili wakafunga goli. Simba walitengeneza nafasi za wazi za kufunga 2 katika mechi. Kwa nafasi 2 yeye, hii big chances created, yeye alicreate nafasi moja. Kwa hiyo asilimia 50 ya nafasi zilizotengenezwa alitengeneza yeye. Hilo halitoshi. Wakati wakitekeleza majukumu ya kuzuia, kulilinda lango lao, Kuhakikisha ushindi, lile bao lilofunga halirejeshwi na CS Sfaxien. Jean Charles Ahoua akafanya majukumu ya kiulinzi. Mojawapo ni kufanya tackling. Alifanya tackling moja kwa mafanikio. Alifanya kuna kitu kinaitwa interception, kuingilia mpira kwa wapinzani wakati wanapasiana kutoka mchezaji mmoja hadi mwingine. Alifanya mara moja kwa mafanikio. Kuna kitu kinaitwa clearances, kuubutua mpira, kuutoa katika eneo hatarishi kwenda eneo salama. Alifanya mara moja kwa mafanikio. Hii haitoshi. Alipigania mipira ya juu. Nasema aerial duels. Kwenye mipira ya juu alipigania mipira 6, akafanikiwa mipira mitatu, ni ufanisi wa 50%. Mipira ya chini alipigania mitano, akafanikiwa mitatu. Ndio hii inayosema kwamba ni 60% ya ufanisi katika mipira ya chini, ground duels. What a performance kutoka kwa Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye mwisho wa siku akawa mchezaji bora wa mechi kutokana na kiwango cha juu alichokionyesha kwenye mechi hii. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, bila shaka utakubaliana nami kwamba Jean Charles Ahoua kwenye namba anathibitisha kwamba yeye ni nguzo pindi linapokuja swala la mabao ya Simba katika msimu wa 2024-2025. Swali ni kwamba je, ataendeleza hayo katika mechi zilizobaki kwenye kombe la shirikisho barani Afrika? Ikumbukwe wapo katika kundi A na timu za Bravos do Maquis, vinara CS Constantine na walio mkiani CS Sfaxien. Lakini katika ligi kuu Tanzania bara ndio kwanza wamecheza mechi 15, bado mechi 15. Hakika Jean Charles Ahoua akiendeleza kile ambacho ameshakionyesha mpaka sasa, haitashangaza mwisho wa siku kuwa miongoni mwa wale watakaowania tuzo za mchezaji bora katika ligi kuu Tanzania bara, na akifanikiwa hilo, maana yake atakuwa ametoa tuzo back to back baada ya kufanya hivyo katika ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliopita kule nchini kwao Ivory Coast. Nini kitakachotokea ni swala la kusubiri, lakini huyu ni mwamba haswa katika mechi za Simba. Hatishi sana, havutii sana kwa vipasi, chenga, kupigiwa makofi, lakini inapokuja swala la msingi, swala la kuwezesha Simba kufika kwenye lango la wapinzani na kufunga, Jean Charles Ahoua anaibuka kuwa kinara mpaka sasa. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini usisahau kutuunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Lakini ni vizuri kukumbusha kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule inayopatikana kwenye makutano ya barabara za Morogoro na Rashid Kawawa. Shule ya mchepuo wa Kiingereza, shule ambayo vijana wake wote hufaulu mitihani ya darasa la saba, mitihani ya taifa kila mwaka. Tena ufaulu wao huwa ni wa kiwango cha juu. Kwa uhakika wa elimu bora na malezi ya uhakika kwa kijana wako, basi wasiliana namba hizo unazoona hapo ili kuona namna gani kijana wako anaweza kajiunga na shule hii kwa ajili ya shule ya awali, darasa la kwanza, la pili mpaka la saba kulingana na mahitaji yako. Kumbuka shule hii, habari njema ni kwamba ada yake ni nafuu na tena hulipwa kwa awamu. Gari hiyo unayoiona hapo kwenye skrini yako ni Subaru Forester toleo la 2013, inauzwa. Tena inauzwa kwa bei poa sana kulinganisha na ubora wake na uimara wake. Ni miongoni mwa gari ambazo hivi sasa zinatesa mijini. Subaru Forester, uzuri wake ni kwamba yenyewe ni roho ya paka, imara sana, madhubuti. Kwa mijini ni nzuri kwa kulia bata kama uyonavyo. Ni gari nzuri kwa starehe, kwa matanuzi mijini, lakini nje ya miji yenyewe iko imara sana na inamudu vyema hali ya ile tunasema rough roads, zile barabara za changarawe, iko vizuri sana. Lakini ulaji mafuta inanusa kwa sababu ukubwa wa injini yake ni cc 1990. Kwa sababu hiyo, wasiliana na nambari ya simu unaiona hapo ili uweze kujua namna gani unaweza kuipata gari hii ambayo yenyewe ina ofa kede kede pindi utakapoinunua. Mojawapo ni ukweli kwamba wewe hutajihusisha katika usajili wake kwa sababu kila kitu kitafanyika. Utakachopata ni gari yako pamoja na kadi yenye jina lako. Ni gari ya kisasa, gari imara na madhubuti. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.